Haya yote tutakuja tujue ni nani anafaa kumfahamisha mwananchi ya kwamba lazima tujue the roles za yule ambaye ni MCA, yule ambaye ni mbunge, yule ambaye ni seneta na yule ambaye ni gavana. Lakini nije kwake Bwana Kidi. Kidi, nieleze iwapo wewe unaona kama ujio wa ugatuzi na labda haya yote yameweza kumfaidi mwananchi, na je, kulingana na wewe wanafahamu kile ambacho tunazungumzia wakati ambapo tunasema ugatuzi? Maana labda umeweza kutangamana nao pale nje.
Ugatuzi imemfaidi mwananchi wa kawaida kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu karibia miaka 20 na wananchi wa Kenya walipigania katiba mpya ili wakitaka kwamba tuwe na ugatuzi. Kuipeleka mamlaka na majukumu chini kwa mwananchi.
Naam.
Katika hizi miaka, katika muongo mmoja ambapo tumekuwa na ugatuzi, ukitembea nje ya Nairobi, unaona kazi ambayo ugatuzi imefanya. Unaona kweli kuna hatua tumepiga. Not perfect jinsi ndugu yangu Mheshimiwa Alai anavyosema, lakini kuna hatua tumepiga. Kuna mabarabara tumefungua. Kuna mahospitali tumejenga. Kuna mashule unaona yanakaa vizuri zaidi kulivyo jinsi yalivyokuwa chini ya utawala mfumo wa central government. Na kwa hivyo huo ni lazima tutoe heko katika serikali za gatuzi kwa kiasi kiwango hicho. Lakini bado kuna mengi ambayo tunafaa kufanya. There is still so much to do. Na haya mengi ni yapi? Kwamba wajua katika demokrasia mara nyingi ili demokrasia iwe vyema ni kwamba wananchi lazima washughulike. The citizens must participate. Katika hiyo participation ya wananchi ndio kwamba wataangalia kwamba tunayemchagua kama MCA ni mtu aina gani, ana uelewa upi? Kwa sababu tuanze na mambo ya accountability. Accountability tunafanya pale kwa county. Kwanza tuanze na CIDP. Ikiwa kwamba anayechaguliwa kama MCA haelewi CIDP ni nini na uzuri wake, atachaguliwa. CIDP inafanywa within the first year after election. Ataingia pale yeye akizembea, wenzake wanaweka their priorities katika CIDP. Yeye akisema baada ya miaka 5 atakosa kwa kujihusisha kamili katika development of CIDP. Mwaka inayofuatia watu wana sasa fanya ADP. Yeye akikuja na mambo zake ambazo zingeingia kwa CIDP zilikosekana, hata kuzifuatilia sasa kwa ADP, Annual Development Plan, inakuwa vigumu. Inapokuwa vigumu hivyo sasa anakuwa anamlaumu gavana kwamba gavana hawapendi watu wa wadi fulani, ilhali yeye mwenyewe kama MCA hakuwajibika. Kwa hivyo hilo ni jukumu la wananchi kuhakikisha kwamba hata baada ya uchaguzi bado wanatia pressure kwa MCAs wao ili wajue jukumu zao zaidi. Pengine katika siasa ilivyo, politics as it is, chama inaweza taka wa reward vijana fulani fulani katika chama. Mwenzangu mheshimiwa amewaita yudhe wa chama. Hao yudhe, as mheshimiwa has called them. So, wakati mwingine ni vijana tu ambao wanatumika katika mchakato wa kuleta watu pamoja wakati wa siasa, tunawaita mobilizers. Alafu chama iamue kwamba iwa reward. Ni jukumu pia la vyama hivi kuhakikisha kwamba wakimpa kijana nafasi ya kuwa kiongozi katika kiwango cha MCA, ikiwa kijana hana exposure kamili, wafanye jitihada ya kumcapacity build ili akiingia ndani ya bunge ya county, kijana anaelewa kazi yake.
Kile ambacho anafaa.
Jambo la pili ni kwamba ni integrity ya governor mwenyewe anayechaguliwa kama CEO wa county.
Ndio.
Ikiwa wakati fulani kwamba tumemchagua mtu ambaye ni mfisadi, itakuwa vigumu kupigana na ufisadi.
Ufisadi, naam.
Kwa sababu ukiangalia zile shughuli ambazo tumepeleka katika devolved governments ni nyingi. Tuanze na land rates. Inamaanisha kwamba shughuli zote kuhusiana na mambo za ardhi ziko chini ya gavana.
Kweli.
Ukiwa na mfisadi, ufisadi utaanza hapo. Haya, maswala za kuangalia jinsi ya liquor licensing, kutoa leseni za pombe,
Vileo.
leseni ya vileo. Hapo pia mara nyingi tumeona ubadhirifu na ufisadi mkubwa sana.
Naam.
Tunapomchagua mtu ambaye integrity yake iko questionable, hiyo shida inaandaa kaunti nzima, kwa sababu watu wa chini hawata wajibika ikiwa mkubwa ndio mfisadi. Asante.
Na pia ningetaka nijue vile